Yote ya Jumuiya ya Madola yote, Tanzania hiyo sasa imefika.
Za asubuhi, mtazamaji wa TBC na ZBC popote pale ulipo, ukitutegea sikio na ukileta macho yako mjini Dodoma kuendelea kutazama Bunge la Jamhuri, bunge maalum la katiba linaloendelea hapa mjini Dodoma.
Kwa hiyo ratiba ya Mheshimiwa Rais haitawaliwi na bunge hili, wala hakuna mahitaji yoyote ya kisheria ya kumtaka rais awe hapa.
Kumbuka wiki jana wabunge waliendelea kula kiapo cha utii katika kuitetea na kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tumeweka tu kwenye kanuni.
Na leo hii tunatazamia kwamba majira haya ya asubuhi wabunge ambao hawakuwepo wataendelea kula kiapo.
Anayetakiwa kuja hapa kisheria kwa mujibu wa kifungu cha 20 kifungu kidogo cha 3
Na mwendo wa saa 11 tunamtarajia mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba Jaji Joseph Warioba kuwasili katika ukumbi wa bunge na kuwasilisha ile rasimu ya pili ya katiba.
ni mwenyekiti wa tume ndio amepangiwa kuja hapa, sio rais.
Basi kwa namna hiyo basi ni kualike, na ninayekualika mimi ni Victoria Patrick katika ukumbi wa bunge.
Kwa hakika rais angeweza kabisa akamwachia rais wa Zanzibar au hata makamu wa rais aje hapa,
Mwenzangu Anet Andrew na wale wataalamu wa lugha ya alama ndio watakaokuwa wenyeji wako.
kama shughuli yenyewe ni kufungua tu, anaweza akakasimu madaraka hayo.
Basi jiunge nasi sasa tunapoanza hadi tutakapokuwa tunakamilisha matangazo haya. Karibu.
Lakini kumekuwa na kelele kwamba kuna ulazima, lazima rais atangulie na nini na nini.
Asante sana mwenzangu Victoria Patrick, mtazamaji wa TBC1, na mimi ninayo furaha kubwa kukualika kufuatilia matangazo haya.
Nashindwa kuzielewa kelele hizi kwa sababu hatuwezi kutunga kanuni ya kumfunga rais wa jamhuri afate utaratibu wa kikanuni tu tunaoutaka sisi.
Karibu.
Haiwezekani. Jambo kubwa hapa ni kupokea rasimu ya katiba, ndio jambo kubwa, na ndio maana limewekwa kwenye sheria kile kifungu cha 20. Sasa ratiba aliyokuwa nayo Mheshimiwa Rais kwa wiki hii haimruhusu kuja hapa leo au kesho, na itakuwa haina maana na hatutaeleweka kwa wananchi kama tutakaa hapa Dodoma tusubiri siku ambayo rais anataka kuhutubia bunge, tusubiri tu bila kuipokea rasmi ile rasimu ya katiba ili kutekeleza tu eti matakwa ya kanuni ambayo tunaweza kuitengua na tumepewa haki ya kuitengua. Kwa hiyo mimi nadhani kwenye mambo haya ya msingi tujaribu kutazama kiini cha jambo lenyewe kuliko kushindana kwenye vitu vya ufundi ambavyo taratibu zake ni za maana, lakini pia zinaweza kupangwa kwa namna nyingine kwa kuzingatia mazingira ya wakati. Kwa hiyo nina tangazo moja kuhusu hilo. Jana tumesikilizana na Mheshimiwa Jaji Joseph Warioba kwamba badala ya kuzungumza kwa muda mfupi ule wa saa moja, tutaruhusu sasa saa 2, yani dakika zisizozidi 120, na kwa sababu baadhi ya mambo yanayoyahitaji walikuwa wasaidizi wake wako njiani, wanafika asubuhi hii, nimeona ni vema tuanze saa 11. Tutamsikiliza kuanzia saa 11 hadi saa 1 jioni, na niwakumbushe tu kwamba kifungu cha 20 cha sheria ya bunge maalum kifungu kidogo cha 4 kinaturuhusu kumwita mwenyekiti au mjumbe yeyote wa tume wakati wowote mwingine, wakati tunaendelea na mijadala hapa, ili aje atusaidie ama kwenye kamati ama kwenye bunge zima. Kwa hiyo leo hakuna fursa jioni ya kujadili kitu chochote. Tutasikiliza mawasilisho ya Mheshimiwa Jaji Warioba na baada ya hapo tutaahirisha bunge ili tuendelee na shughuli nyingine kesho. Na kama nilivyosema, tuna mamlaka tuliyopewa kisheria ya kumwomba mwenyekiti huyo pamoja na wajumbe wengine waweze kuja ili pale ambapo tunataka ufafanuzi, tunataka kuhoji zaidi, kupata elimu pana zaidi, basi tunaweza kumwita.
Au kuwaita wajumbe. Kwa msingi huo, na pia ili tuweze kubaki ndani ya utaratibu ulioko kwenye kanuni, namuomba Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa kutumia ibara ya 85 au kanuni ya 85 atengue kanuni husika kwa mambo mawili. Kwanza, ili tuweze kupokea rasimu leo, na pili tuweze kumpokea mgeni maalum anayewasilisha rasimu hiyo kuingia ndani ya ukumbi wa Bunge na kutoa na kuwasilisha mnamo saa 11 jioni. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa kwa mujibu wa sheria ya mabadiliko ya katiba, mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba anawajibika kuwasilisha taarifa yake katika bunge lako tukufu, na kwa kuwa kwa mujibu ya kanuni ya saba fasili ya kwanza H, uwasilishaji wa rasimu hiyo ungepaswa kufanyika baada ya hotuba ya ufunguzi ya mgeni rasmi. Na kwa kuwa pia kwa mujibu wa kanuni ya 85 fasili ya 4D bunge lako laweza kutengua kanuni kwa kuongeza orodha ya shughuli yoyote ambayo haikuwepo kwenye mpangilio wa shughuli ya siku hiyo. Ninaomba kutoa hoja kwamba bunge lako liazimie litengue kanuni hiyo na kumruhusu kwanza mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba kuingia katika bunge lako na kuwasilisha rasimu ya katiba. Na pili, kutengua kanuni ili shughuli hiyo iwahishwe na kufanyika leo jioni. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Mheshimiwa wabunge wa bunge hili maalum, hoja hiyo imetolewa na Mwanasheria Mkuu wa Serikali kuhusu kutengua kanuni ili kuwahisha shughuli ya kupokea rasimu ya katiba na kumruhusu mgeni maalum Judge Joseph Warioba kuja kuwasilisha humu ndani ya ukumbi. Imetolewa na imeungwa mkono. Sasa nitawahoji wanaoafiki waseme ndio, wasioafiki waseme sio. Nafikiri wanaoafiki wameshinda, na kwa hiyo tutakwenda na utaratibu huo. Tangazo la ziada ni kwamba na kuombeni sasa mzingatie ratiba kama ifuatavyo. Baada ya shughuli za leo, kwanza tutaanza na viapo, na baada ya hapo utaimbwa wimbo wa taifa. Ndio mahitaji ya kanuni, mpangilio ulivyo. Hiyo ndio kuthibitisha kwamba sasa tuko tayari, tumeapishwa na tuko tayari kuendelea na kazi tuliyopangiwa. Nitasitisha shughuli baada ya viapo ili turejee tena saa 11 kwa ajili ya kupokea ile rasimu sasa rasmi kutoka kwa mwenyekiti wa tume. Kesho saa 3 asubuhi Tutaanza mfululizo wa semina kwa kuzingatia somo la kanuni, kuzielewa tu kanuni. Kwa somo hilo tutapata msaada wanasheria wakuu wetu wa Zanzibar pamoja na Jamhuri ya Muungano, lakini pia nimeteua wajumbe watatu, wanne wa ile kamati yetu maarufu, ile kamati ya kanuni, ili watupitishe kwenye kanuni zote, tuone mantiki yake, namna zinavyofanya kazi, kuondoa kidogo wingu la kutokuelewana katika baadhi ya hizo kanuni, ili mwenendo wetu utakapoanza uwe ambao umenyooka na tuwe tunaelewana vizuri. Kwa hiyo tutaendelea na semina hiyo ya kanuni hadi saa 7 kesho, alafu tutarejea saa 10 tuendelee nayo hadi hapo tutakapoona inafaa, ama hadi saa 2 usiku. Tukimaliza mapema sawa, vinginevyo hadi saa 2, muda makususi wa kuahirisha bunge. Kesho kutwa siku ya Jumatano na Alhamis, kwa mpangilio ambao tutautangaza baadaye, tutapokea wataalamu wanasiasa wawili kutoka Jamhuri ya Kenya, lakini pia tutakuwa na wenzetu wa Tanzania wenye kuielewa historia ya pande mbili za muungano. Hadi sasa nadhani tunao watatu kutoka Zanzibar na watatu kutoka bara. Wanauelewa muungano vizuri, wanaielewa upande wa Zanzibar, ni watu wanaelewa historia ya Zanzibar vizuri sana. Hao wa bara nao wanaielewa historia ya bara vizuri sana. Wengine bara wanaita Tanganyika, lakini mimi siwezi kuingia katika mjadala huo. Natumia kilichomo kwenye katiba ya sasa, Tanzania bara. Kwa hiyo Jumatano na Alhamis, kwa mpangilio ambao tutaona unafaa, tutakuwa na mada hizo, na nakuombeni sana, ni ya msingi sana haya kuyaelewa. Tafadhalini tuwepo hapa kwa wingi wetu, tuweze kuuliza maswali kuhusu historia ya muungano wetu, historia ya jinsi nchi hizi zilivyoanza, na watatuleta mpaka katika hatua ya sasa, katiba ya mwaka 1977 mpaka tulipo hivi sasa. Ni elimu muhimu sana kabla tujaingia katika kujadili rasimu ya katiba. Semina hizo zitakwisha yani Jumanne, Jumatano na Alhamis ni siku tatu za semina. Tukianza na kanuni siku moja na siku mbili kuhusu historia na nchi yetu ilivyo. Siku ya Ijumaa imempendeza Mheshimiwa Rais kuja kutuhutubia. Kwa hiyo hiyo ndio ratiba kwa kipindi hiki hadi kufikia siku ya Ijumaa. Mengine atakayofuata basi tutaelezana kadiri yanavyotokea. Katibu,
Mwongozo wa mwenyekiti.
tusikie mwongozo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, natumia kanuni ya 52 fasili ndogo ya 8 kukuomba mwongozo wako katika masuala mawili. La kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepokea kwa faraja taarifa ya makubaliano yako na Tume ya Mabadiliko ya Katiba kwa maana ya Jaji Warioba kuweza kutuwasilishia ufafanuzi wa rasimu takribani kwa saa 2 tofauti na ulivyokuwa umetangaza siku ya Jumamosi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu baada ya kuanza kutumika kwa kanuni hizi muda wa bunge majira ya jioni ni kuanzia Hiyo saa 11 jioni mpaka saa 2 usiku. Na umetueleza hapa kwamba Jaji Warioba leo majira ya saa 11 jioni atawasilisha rasimu mpaka saa 1 jioni. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa uelewa wangu, baada ya kufika saa 1 jioni atakapokuwa amemaliza kazi hiyo, tutapaswa kuondoka na kurudi kwenda kupumzika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba mwongozo wako na busara zako kuona kama pana haja ya kumfanyia aweze kupata saa 3 ili aweze kuwasilisha mpaka saa 2 usiku, na hatutakuwa tumeenda kinyume na kanuni zetu, kwa sababu ikiwa tunaishia saa 1 tunakwenda kupumzika. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni jambo zito la kitaifa. Jaji Warioba na wenzio wamefanya hii kazi kwa miezi 20. Kwa hiyo nilikuwa natizama kwamba tungeweza kuwapatia walau saa 3. Sio dhambi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwongozo wa pili ni katika jambo ambalo limekuwa
Unaruhusiwa mwongozo jambo moja, tuisome kanuni vizuri. Hakuna miongozo, huwezi kutoa mwongozo, sio hotuba, mambo matatu, mambo mangapi, unauliza moja tu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mwongozo, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Naam.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi naomba mwongozo wako kama kwa mujibu wa kanuni zetu na kwa mujibu wa sheria ya mabadiliko ya katiba ni halali kumpa mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba iliyoteuliwa na Rais ikafanya kazi miaka miwili, kumpa masaa mawili, halafu watu ambao hawapo kwenye sheria wa Kenya wana historia unawapa siku 3, siku 4 sijui. Mwenyekiti ambaye amepewa jukumu, ambaye ametuleta hapa, apewe masaa mawili, hao wengine ambao ni watu baki wapewe siku 4. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii uhalali wake uko wapi?
Nashukuru mambo haya yote mawili yanafanana. Navutiwa sana na huruma hii baadhi yetu wanayoonyesha kwa Jaji Warioba. Jaji Warioba nimesoma naye mimi, alikuwa kaka yangu shule. Kusema yeye hawezi kuwasilisha mada ya kuhusu rasimu ya katiba kwa saa 2 ni kumdharau tu. Ana uwezo mkubwa, na hata bajeti ya nchi na vitu vingine hivi huwasilishwa kwa muda maalum. Hili ni bunge, msilinganishe na semina. Kama mnamtaka aje kwenye semina pia nitamwalika. Ehe. Jioni ni bunge limeketi kusikiliza, kupokea rasmi kwa mujibu wa sheria kifungu cha 20(3) kupokea rasimu ya katiba. Haji kufanya semina, ni tofauti kabisa. Mheshimiwa, kujibizana na kiti ni jambo la kihuni. Yale tulikuwa tunafanya wakati tunatunga kanuni yaacheni. Tutaingia kwenye matatizo bure. Sasa nashangaa waliouliza hawaelewi tofauti kati ya semina na uwasilishaji rasmi wa taarifa. Nimesema mimi kwa mujibu wa kifungu cha 20 kifungu kidogo cha 4 cha sheria yetu, wakati wowote tunapomhitaji jaji au wajumbe wengine wanaweza kuja mkitaka, hata kwa siku 2 mkitaka. Na nisaishe tu hao wa Kenya na Watanzania 6. Nashangaa aliyekuwa anatoa hoja anaacha hilo. Kuna historia ya nchi yetu ambayo itatolewa na Watanzania 6 na siku zao ni 2 wala sio 4. Kwa hiyo hoja kwa kweli haikukaa vizuri, haimvutii mwenyekiti, na kwa hiyo tunaishia hapo.
Naomba mwongozo wako mwenyekiti. Mwenyekiti, naomba mwongozo wako. Mwenyekiti, naomba mwongozo wako.
Sijamaliza.
Samahani, samahani.
Na kwa hiyo utaratibu tutakaotumia ndio huo. Leo ni bunge, kuna tofauti kama nilivyosema ya bunge na semina. Kesho ndio semina. Na wale wote ambao wanahitaji Mheshimiwa Jaji Warioba aje azungumze hata kwa siku 2 3, basi wanayo fursa hiyo ya kumwarifu katibu wa bunge maalum, na tutapanga tu utaratibu. Hakuna haja, bado tuna siku zetu nadhani 50 hivi, tusiwe na haraka sana kuleta mambo kama haya katika hali ambayo inaleta mvutano. Nilisikia mwingine anatoa hoja. Mheshimiwa Rita,
Mwenyekiti, ombi au ushauri. Tunashukuru kwamba kutakuwepo na semina ya siku 3 ambayo umesema kwamba tutaweza kuelekezwa na wataalamu wanaojua nchi zetu Tanzania bara pamoja na Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa tunaomba, je, kutakuwepo na uwezekano wa kuelezwa kipengele ambacho kinatupa utata mkubwa sana na ndio tunabishana sana hapa ndani, maana ya serikali tatu na maana ya serikali mbili. Nasema hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, pengine kuna wenzetu ambao hawaelewi kwamba serikali tatu ina maana hii na hii kwa upande zote mbili, na serikali mbili ina maana hii, au serikali mbili na tatu ndio tunazoongelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kuna uwezekano tukaelekezwa huko katika hizo semina ili tusije tukafanya maamuzi ambao baadaye yatawaathiri Watanzania walio wengi ambao pia hawaelewi maana ya serikali tatu na serikali mbili.
maudhui ya semina tusiwe na haraka, mambo yote hayo yanaanzia na historia ya nchi na tutayafikia. Mheshimiwa Zitto,
Mheshimiwa, naomba mwongozo wako. Mheshimiwa, naomba mwongozo wako.
ruhusu Mheshimiwa Zitto.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Nilikuwa naomba kutoa ushauri kama itakupendeza, na kwa kutumia uzoefu wa bunge la kawaida ambapo wakati wa bajeti waziri wa fedha huwasilisha bajeti mpaka atakapomaliza, yani hatumwekei kikomo cha muda. Na kwa kuwa tunaanza saa 11 mpaka saa 2 usiku, hauoni kwamba itakuwa ni vema zaidi kama tukimruhusu mwenyekiti wa Tume ya Katiba awasilishe rasimu ya katiba mpaka atakapomaliza kwa mujibu wa ratiba ya Bunge? Nilikuwa naomba uangalie hilo Mheshimiwa Mwenyekiti.
Inaelekea baadhi ya ninyi wajumbe mna mawasiliano na huyu mwenyekiti wa tume ambayo mwenyekiti hana. Mimi nimewaambieni, nimewasiliana naye na amejiandaa kuongea kwa saa 2. Hiyo inatosha kabisa, na jinsi ninavyomfahamu Jaji Warioba inamtosha kabisa. Mwongozo Mheshimiwa Dr.
Mwongozo, Dr. Zainab Gama.
Zainab, yeah.
Mheshimiwa, kwa sababu wengine sio wabunge, mambo ya bunge tunaweza tusiwe yafahamu. Je, baada ya Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu kutoa hoja na sisi wote tukasapoti, ni halali kutoka pale tunabadilisha hoja na kuanza kuulizana tena ile hoja tuifute?
Nadhani umenikumbusha, nadhani tuendelee na shughuli sasa. Katibu, nilikuwa na tafadhali wengine mmepata order paper moja. Order paper ya shughuli mpaka jioni ipo, inaonyesha ujio wa mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Ni ya nyongeza ile ambayo inasema uwasilishaji wa rasimu ya katiba. Haijagawi. Basi vijana tuigawe hiyo. Inaonyesha shughuli zote mpaka jioni. Katibu.
Kiapo cha wajumbe, kiapo kinaendelea.
Mheshimiwa Job Yusto Ndugai.
Mimi Job Yustino Ndugai niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum, naapa ya kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila ya upendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.
Mheshimiwa Jumanne Abdalla Magembe.
Mimi Jumanne Abdalla Magembe niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila upendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Waheshimiwa wajumbe, nitaomba nisome mfuatano ili kusudi wasije tu bila kukaribiwa kuitwa. Namuita Mheshimiwa Six Rafael Mapunda, atafuatiwa Mheshimiwa Abdul Aziz Mohamed Aboud, atafuatiwa Mheshimiwa Adam Kighoma Malima, Mheshimiwa Aggrey Desel Mwanri, Afax Kangi Ndege Lugola. Hao.
Mimi Sixtus Rafael Mapunda niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum naapa kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadiri ya uwezo wangu na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila upendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Kabwe Zuberi Zitto.
Mimi Kabwe Zuberi Zitto niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum naapa kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila upendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Hamisi Juma Swedi Kagasheki.
Mimi Hamisi Juma Swedi Kagasheki niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum, na hapa nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila ya upendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Shukuru Jumanne Kawambwa.
Mimi Shukuru Jumanne Kawambwa niliteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum na hapa kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadri ya uwezo wangu na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila ya upendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla.
Mimi Amos Gabriel Makalla niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum naapa kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila upendeleo. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Gaudentia Mugosi Kabaka.
Mimi Gaudensia Mugosi Kabaka niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa kadri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila upendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Kebwe Stephen Kebwe.
Mimi Kebwe Stephen Kebwe niliteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum na hapa kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila upendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa James Francis Mbatia.
Mimi James Francis Mbatia niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadri ya uwezo wangu na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zangu zinazonihusu bila ya upendeleo, na kuomba ewe Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mheshimiwa Ernest Njama Kimaya.
Mimi Ernest Kimaya niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum, na hapa nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kadri ya uwezo wangu. Nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zangu bila ya upendeleo. Ewe Mungu wangu, naomba unisaidie.
Mheshimiwa Christopher Kajoro Chiza.
Mimi Christopher Kajoro Chiza niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum na hapa kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila ya upendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Saif Selemani Rashid.
Mimi Seif Suleiman Rashid niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum naapa kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu Kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kadri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila ya upendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Jason Samson Rweikiza.
Mimi Jason Samson Rweikiza niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum, na hapa kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila ya upendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Steven Julius Masele.
Mimi Stephen Julius Masele niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum, na hapa nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadiri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila ya upendeleo wowote. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Athman Rashid Mfutakamba.
Mimi Alhaji Injinia Athumani Rashidi Mfutakamba niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum, na hapa kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadri ya uwezo wangu na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila ya upendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa David Ernest Silinde. Lakini ningewaomba waheshimiwa wajumbe, kwa sababu tuna orodha ambayo inafuatana, inakuwa sio rahisi kufuatilia hapa na matokeo yake tunaweza tukachanganya viapo vyenu. Nilikuwa naomba tukubali kwamba tufuate mpangilio ambao kwa tumeuweka ili kusudi tuweze kusonga mbele. Vinginevyo hii inatuchanganya katika kutafuta majina.
Mimi David Ernest Silinde niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadri ya uwezo wa ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila ya upendeleo. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Cecilia Daniel Paresso.
Mimi Cecilia Daniel Paresso niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila upendeleo. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Conchesta Leons Rwamlaza. Nani?
Mimi Conchesta Leons Rwamlaza niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum naapa kwamba Nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa kadri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila ya upendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Tauhida Cassian Garos Nyimbo.
Mimi Tauhida niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum naapa kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa kadri ya uwezo wa ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila ya upendeleo. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kwa Mgimwa ni nani? Hapana. Mheshimiwa Mahmoud Hassan Mgimwa.
Mimi Mahmoud Hassan Mgimwa niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum naapa kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kadri ya uwezo na ufahamu wangu, nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila upendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Isa Haji Ussi.
Mimi Isa Haji Ussi Gavu niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum na hapa na nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadri ya uwezo wangu na kwa ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zangu zinazonihusu bila upendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Salvatori Naluyaga Machemli.
Mimi Salvatori Naluyaga Machemli niliyoteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum naapa kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa kadiri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila ya upendeleo. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Musa Zungu Azan.
Mimi Musa Zungu Azan niliteuliwa kwa mjumbe wa Bunge Maalum na hapa kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa kadri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila upendeleo. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Chiku Alpha Bwayo.
Mimi Chiku Afla Abwao niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum na hapa nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa kadri ya uwezo wangu na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila upendeleo. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Christina Lissu Mughwai. Sasa.
Mimi Christina Lissu Mughwai niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum, na hapa na nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila upendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Meshack Jeremia Opulukwa.
Mimi Meshack Jeremia Opulukwa niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum, na hapa nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu, mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila upendeleo. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Silvestri Francis Koka.
Mimi Silvestri Francis Koka niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum, na hapa na nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila upendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Muhammad Amur Chombo.
Mimi Muhammad Amur Chombo niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum, na hapa nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadri ya uwezo wangu na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila upendeleo. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.
Mheshimiwa Mariam Salum Sabah.
Mimi Mariam Salum Msabaha nitakuwa mjumbe wa bunge maalum na hapa nitakuwa mjumbe maalum. Mimi Mariam Salum Msabaha niliyoteuliwa kuwa mjumbe wa bunge maalum, na hapa nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa dhahiri ya uwezo wangu, ufahamu wangu, nitatimiza wajibu wangu kufanya kazi zinazonihusu bila ya upendeleo. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Lediana Mafuru Mng'ong'o.
Naomba radhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba radhi, sauti yangu imekauka kwa sababu nilikuwa nashangilia ushindi wa Kalenga wa Chama cha Mapinduzi. Mimi Diana Mafuru Mng'ong'o niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum, na hapa nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu, mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa kadiri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila ya upendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Stephen Hilary Ngonyani.
Mimi Stephen Hilary Ngonyani niliyoteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum, na hapa nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadri ya uwezo wangu na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila upendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Susan Limbweni Alois Kiwanga.
Mimi Susan Alois Limbweni Kiwanga niliyoteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum, na hapa nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kadri ya uwezo wangu, ufahamu wangu, nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila upendeleo. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.
Mheshimiwa Saleh Hamad Pamba.
Mimi Saleh Ahmed Pamba niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum, na hapa nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila upendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Bado. Bado. Mheshimiwa Suleiman Masudi Nchambi Suleiman.
Mimi Suleiman Masudi Nchambi Ngwidohya niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum, na hapa na ninathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila upendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Louis Henry Majaliwa.
Mimi Louis Henry Majaliwa niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum, na hapa na kuthibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadiri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila ya upendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie.
Nikienda hivi. Mheshimiwa Festus Bulugu Limbu.
Mimi Festus Bulugu Limbu niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum, na hapa na nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila upendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.
Mheshimiwa Adam Kigoma Malima.
Mimi Adam Kigoma Ali Malima niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum, na hapa kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila ya upendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Devota Mkuwa Likokola. Mheshimiwa Elizabeth Maro Minde. Mheshimiwa Grace Sindano Kiwelu.
Mimi Elizabeth Maro Minde niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila upendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Halima James Mdee. Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed. Mheshimiwa Hamad Yusuf Masauni. Mheshimiwa Hamza Mustafa Njozi. Mheshimiwa Harun Ali Suleiman. Mheshimiwa Haines Samson Kiwia. Mheshimiwa Jessica Msambatavangu. Mheshimiwa John John Mnyika. Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Joseph Osmond Mbilinyi. Mheshimiwa Joshua Samuel Nassari. Mheshimiwa Kajubi Diocles Mkajanga. Mheshimiwa Halifa Suleiman Halifa Mkajanga yupo.
Mimi Kajubi Diocles Mukajanga niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum naapa kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila upendeleo. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Maulida Anna Valerian Kom. Mheshimiwa Mwanamrisho Juma Ahmed. Mheshimiwa Ezekiel Tom Oluoch.
Mimi Mwalimu Hezekia Tom Oluoch niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadiri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila upendeleo. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Nakazaeli Lukio Tenga.
Mimi Nakazael Lukio Tenga niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum naapa kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadri ya uwezo wangu na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila ya upendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.